Jinsi yalivyo makuu matendo ya Bwana. Kwa kawaida mtu hawezi akaelewa zaidi.
Yesu asifiwe wapendwa. Basi ninampenda Yesu na tumeendelea kufanya kazi nyingi za kumhubiri huyu Yesu Kristo ambaye ndiye njia, kweli na uzima. Ni wakati mzuri ambao tunaendelea kutafakari mambo makubwa ya Mungu ambayo alitutendea hasa kwa ajili ya wokovu wetu. Kipindi hiki ni kipindi cha Juma Takatifu, Juma Takatifu ambalo tunakumbuka baada ya mateso ya Yesu Kristo aliyopitia siku 40 pale jangwani. Alipomaliza sasa anaingia kwenye kazi ile kubwa ambayo mwisho wake itatuletea ukombozi. Ni juma ambalo sasa Yesu anaingia katika mji mtakatifu, lakini baadaye atakamatwa na watu wabaya, atatiwa mikononi na kuhukumiwa, na baadaye atasulubiwa na atakufa kama ilivyokuwa imetabiriwa, na baada ya kufa atafufuka. Ujumbe mkubwa katika kipindi hiki ni kwamba Yesu Kristo amekuja kwa ajili yetu. Tuwe na nafasi ya kuacha maisha yetu kwake Yesu Kristo, kwa sababu yeye tukimwamini, kama alivyosema yeye mwenyewe, yeye ni njia, kweli na uzima. Kwa ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji utakayeona klipu hii, kumbuka kuweka maisha yako kwa Yesu Kristo mwenyewe. Kipindi hiki tunafanya kama maadhimisho, lakini ni tukio halisi lililotokea hapa duniani na limetuthibitishia kutupa nafasi ya kukutana na Mungu wetu hapo baadaye. Kwa tunapokamilisha kipindi hiki cha juma hili takatifu, tuendelee kujiandaa vizuri na kusherekea vizuri zaidi ndani ya mioyo yetu kumpokea Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Wengine wanapotamani nife, lakini wewe Bwana watangaza uzima. Wengine wanatamani nifilisike, lakini wewe Bwana watangaza utajiri. Ndiyo maana nasema matendo yako ni mafumbo, mafumbo makubwa. Oh. Wengine wanaposema nafukuzwa kazi, lakini wewe wanipandisha cheo Baba. Oh, oh.